Huyu si Sara huyu. Sara Bakari huyu. Ndio yeye huyu. Ai bwana, Salili. Wa Salha. Wa Sara. Subiri basi. Bwana. Ah, unajua mimi natoka kule nikajuza kabisa na kufananisha au ndo wewe. Lakini kweli macho yangu yamethubutu na kuamini wewe sababu ni wewe.
Umebadilika. Ndio wewe mchecheto.
Ndo mimi. Ndo mimi mchecheto.
Dunia simama nishuke. Niambie.
Ah, safi. Unajua nimekumbuka mbali sana nilivyokuona. Yaani nimekumbuka mbali zile haso zangu zile na kufukuzia fukuzia mtoto na kufukuzia fukuzia unanipiga piga chenga nini eh? Nimekumbuka mbali. Kweli nimeamini milima haikutani, binadamu wanakutana.
Niambie.
Ah, safi tu. Sasa vipi kwamba ujue mimi nataka nirudishe zile enzi zile. Zile enzi zangu sana zijui kwanza nataka nizirudishe zile.
Enzi za Mwalimu Nyerere au?
Ah, kipindi tupo shuleni mama soja kipindi kile mimi napiga haso kwa kufuatilia fuatilia.
Mimi mwenzangu sasa hivi na familia, usinione hivi. Na familia mbona? Na watoto wangu wawili. Ah, niweje tena nirudi usichana tena wakati umri ushaenda.
Ai, mwache mambo yako. Mimi ndio naona kwa familia sasa najua una bonge la ukoo mkubwa. Watoto wawili tu. Sasa vitoto viwili mimi sinajua naweza kuvipetipeti kabisa vitoto vile mimi nikavihudumia, vitoto vikawa ile mimi naviangalia vika chini yangu.
Mchecheto wewe. Au hujaacha tu kutoka shule.
Mimi jua labda umechuja, labda tayari ushazeeka. Mbona bado mtoto bado mbichi, mtoto bado anaonekana kwanza ile umerudi nasari, yani ndio umerudi chekechea mtoto hapo umenoga. Yaani kwa nafikiria hizi hela zangu hizi za mashamba ya ulisi kule mimi nitatumia na nani?
Hela?
Unafikiri begi natembea na bure?
We, begi lina hela?
Ah, toka kule tafakari jina tembea njiani kote nitafakari.
Sasa unatembea na begi hivyo. Mchecheto sasa usiwaka kukamata.
Anijui nani? Hakuna ananijua. Hii siri nikwambia wewe peke yake. Yaani hapo nilikuwa kwa tafakari umote napita ila hizi nitatumia na nani?
We.
Sasa Mungu akaniambia wala usikonde. Alijua akili yangu akanionyesha wewe. Na hela.
Mungu amtupi mja wake.
Kweli.
Nimekutana na mchecheto ana hela.
Na hela mchecheto.
Basi nikusaidie begi.
Mimi nitabeba mwenyewe nikubali.
Ina maana utakuniambia ili begi lote lina hela?
Humu kuna hela humu.
Mchecheto lakini wewe mzuri toka shule, yani mzuri handsome. Mchecheto mzuri wewe. Sasa ili begi uko kote umepita nalo hujaogopa?
Kwanza wewe hapo muongo. Wewe muongo.
Uongo wangu nini?
Unajua wewe unakumbuka kipindi kile tunasoma kile. Nimekuandikia barua langu mwenyewe na kutongoza, wewe ukalichukua ukanizalilisha ukaenda kulibandika pale ubaoni pale kila mtu anapita analisema mchecheto, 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 ananicheka, unakumbuka?
Sasa yale mambo ya zamani mchecheto, ule utoto, sasa hivi tumekuwa mchecheto. Mchecheto mzuri. Mchecheto, nyingi.
Sio chini ya milioni 2.
Basi twende tukaongee huku.
Wapi? It is finished. Twende. Bwana, kweli kweli nimeamini. Tembea ujionee.
You are a failure. You are a failure. You can never make it. You can never, you know you cannot make it.
Zangu zote za shule ya msingi. Naenda kuzimalizia huku.
Mahaba ya dhati yamenishukia, chakula sili mimi namuwaza mchecheto.
Nini? Nini? Mashallah. Mashallah. Mtoto sauti. Mtoto sauti kinanda. Kama unamtoa nyoka pangoni vile nyoka mwenyewe anaseleka taratibu. Kuja alipo, kuja palipo stahili kuitika.
Lakini wewe mchecheto, wewe shuleni ulikuwa mchafu wewe, ulikuwa unatoa mikamasi.
Ukisikia masiala ya kweli, afu ya utotoni watu kubwa ndio hayo. Hivyo unasahau ile tukio ulifanya siku zile, tukio lako lile. Pale alitolewa Shabani, ikatolewa na mimi, nikamwambia chagua mmoja kati ya Shabani na Mchecheto. Wewe bado unichague mimi Mchecheto, wewe na kumchagua Shabani.
Wenzako wale wana hela, Nikwambie, kwa sababu wale wenzako wanakuja na 2000, 3000, wewe unakuja na 500. 500 hiyo hujala, 500 hiyo hujafanya nauli. Hebu niambie.
Lakini unajua nini? Mimi baba yangu alikuwa baili, mimi baba yangu mimi yule ndio siku zote akanikosesha raha pale shuleni. Kwa sababu ni baili. Baba yangu baili.
Lakini sasa nikwambie Mchecheto, tuachane na hayo yote. Mwenzako najua kesho natakiwa nipeleke hela vikoba, lakini sina hata hela. Ina maana nikikosa hiyo hela hiyo vikoba, nakwambia watakuja kubeba vitu vyote hapa vya ndani. Kwa nilikuwa naomba unipe hela vikoba.
Ya nini uzalili? Ya nini upate tabu wakati mchecheto nipo? Hela tu. Ila lazima tutumie.
Mungu akuleta kati mwafaka wewe.
Maisha. Maana baba. Sema na mwenyewe. Inatosha.
Inatosha, asante. Basi haya, basi mimi sijui nitaka nikaoge, nishakoga tuje kulala.
Sawa, hamna shaka. Nenda kaoge. Bwana. Unamkumbuka yule Sala Bakari, unamkumbuka yule? Yule aliyekuwa anasoma darasa C. Huyo baba nimekuja mjini mtoto nimekutana naye. Na hapa nilipo nakwambia nipo kwake. Baba mtoto nimefika tu ile kuniona nikapagao mchecheto mwezi bwana mchecheto akupenda mchecheto. Abe mtoto kama alikuwa analingia lingia kipindi kile tunasoma pale. Nikajua. Basi naambia mtoto kanichukua kanileta nyumbani kwake. Kunileta nyumbani kwake tunaambia kaniogesha. Kaniogesha kwenye beseni, usitoke nje mchecheto, ukitoka nje mchecheto nakwambia mchecheto utaibiwa. Basi wewe ogea tu ndani. Jamani mjini kuna raha. Mjini kuna raha, kuna vitu. Huku kuna raha. Hapo nakwambia mtoto kaenda kuoga sasa hivi. Mtoto kaenda kuoga. Na mtoto anaambia mtoto afunda kuoga sasa hizi anaambia oh, sijui nikajimwagie maji, nikijimwagia maji mchecheto nije tuje kucheza kuchikuchi. Nikamwambia naota. Najua roho inakuuma nyie. Raha iko mjini jamani huku. Kizilia mjini. Wewe acha ujinga. Huko hakuna, huko hakuna tena kwenye kuvutia vutia huko. Huko mtoto sawa ipo huku. Ndio sikwambia mtu. Mtoto raha. Jamani mjini. Rudi. Haya bwana. Haya baadaye. Asimo anajua na yule alivyokuwa mbea atatangazia zile wote. Hata mbea ndio wale wakina Farida wale wanaonekana wote atawapiga. Hapa tunapiga nyumba mpaka choo. Minya.
Wewe nani? Wewe nani?
Mimi baba yenu.
Afu umevaa kitenge cha mama yangu. Toka hapo katika kitanda. Kaa hapo.
Mna akili? Mna akili kweli? Mna akili kweli kweli. Wewe unaitwa nani?
Jina langu silijui.
Hii sasa hatari. Wewe pia unaitwa nani? Unajua huyu Salah Bakari ana watoto, afu watoto wanaonekana wana akili. Watoto wanaonekana mna akili sana nyinyi. Yaani watoto wanaonekana vichwa sana. Alafu mimi labda niwaambieni kitu kimoja. Baba yenu nimefika. Na kufika kwa baba yenu basi nyinyi kwamba kuna amani ya kutosha. Kuanzia sasa hivi mtakula vizuri, mtaishi vizuri. Kama mlikuwa mnakula ugali tembele, mtakula ugali kuku. Na kama mlikuwa mnakula wali maharage, mtakula wali nyama. Tunaelewa?
Na hili nataka niwathibitishie kutokana mimi nitawapenda upendo ambao nifananishe na nani sijui. Kama baba yenu mzazi.
Kumbe baba yetu mzazi unamjua? Baba yetu mzazi unamjua?
Baba yenu mzazi. Yaani baba yenu mzazi.
Jibu swali, baba yetu mzazi unamjua?
Mimi baba yenu mzazi wala simjui. Ila mimi nimemjua na mjua mama yenu. Kwa sababu mama yenu mimi ndo nimesoma naye. Tena mama yenu hii alikuwa akila anapoenda mimi niko. Kila anapoenda mimi mama yenu hii alikuwa na akili. Na ndio maana kazi zetu kama hii pia mna akili. Kwa sababu mama yenu alikuwa na akili.
Hatutaki maelezo mengi. Vaa nguo zako uondoke.
Umeambiwa vaa nguo zako uondoke.
Sasa nyinyi mna mamlaka ya kunifukuza hivi. Mama yenu mwenyewe kanikaribisha.
Baba uondoke. Utakuitia kelele za wezi.
Hizi tena.
Ndio, ondoka.
Uondoke. Na hii kanga iache.
Sasa mkiniambia niache kanga, mimi hapo nilipo ndani sijavaa kitu.
Utakuitia kelele za wezi sasa hivi. Avua nguo uondoke.
Sasa mimi hata na huruma. Mnipigie za wizi mimi nikibia nini wewe? Mimi nikibia nini wewe?
Hiki kitenge
Hiki kitenge nini kanipa mama yenu na nguo yangu mimi suruali kachukua kaifua.
Acha nguo hapa, ondoka, ondoka utoka.
Sasa mimi nishapata. Wewe sawa eh? Sawa.
Wewe mama yetu mzazi unamwita nini?
Mimi namuita wewe kwa sababu yeye ndo aloleta humu ndani.
Ulikuja nini?
Mimi nimekuja kupitia hapo mlangoni hapa.
Hapo ulipopitia ndo uondokee. Hapo ulipopitia ndo uondokee.
Sasa imeshakuwa balaa. Sana watoto wake.
Vua kitenge kwa kwanza ndio uondoke.
Sasa mimi ndo kati kati nimejua sasa mimi kabisa humu ndani sijavaa kitu na suruali yangu mama yenu kaifua.
Wewe kuja na nguo gani?
Sawa eh?
Wewe mama yetu mzazi unamwita nini?
Yaani bora kama ukurudi.
Mwanangu kuna baba yao.
Watoto baba yao.
Kweli umependeza.
Sawa. Sawa, basi nimeacha huruma sana. Sio kuliko hivyo unavyonifanyia hivi. Unajua hata Mungu hapendi sana. Mungu hapendi. Hela zangu unatumia tu. Iko hapo tu. Unalala zao. Dunia na haina huruma. Ukiwa una pesa unateseka na mapenzi. Ndio ukiwa nazo yanakutesa vile vile. Nisikubali. Labda bado. Sawa. Yaani sawa unamchukuliaje? Mimi na hela zangu. Yaani nimetoka kule nyumbani kule niko na hela vizuri vizuri kabisa. Nakuja hapa na hela zangu, wewe unanipokea vizuri, unithamini. Au watoto wakubwa au unataka kulala nao. Sio simu. Nijiongeze, maana bila kujiongeza hapa nitakuwa sipati chochote. Maana kwanza nilitaka mimi ni ile dodo langu au watoto wamekuja wameniharibia. Na hiyo ndio nilimwambia Sara, kwanza tuanze kula doda afu mwingine afuate, lakini yeye aliniambia siku za ukaoge, kutoka kuoga ndo uje kula dodo. We Apeche. Apeche. Wewe.
Ni bwana.
Sikia nikwambie. Taratibu. Sikiliza. Hem sogea huko na mimi ndani.
Kaya simu yako.
Pale sitoshi yake mimi.
Acha kwenda. Unajua wewe kitu
Okay.